YouTube, according to YouTube pia ilikuwa ni mwezi wa 8 kama tarehe 29 2024. Tunazungumza kama miaka 2 hivi imekatiza. Ni nini ambacho unajifunza ukiona hapo kina Fido wanaachia machupa, kina Mopali wanakuwa street verified, street certified? Wewe kwa upande wako imekuwa muda mrefu hujaachia ngoma na vitu kama hivyo. Kuna issue gani ambayo inaendelea chini ya kapeti ambayo sisi hatuifahamu?
Hamna issue inayoendelea, unajua, like I said, I've been working on my album. Nimekuwa nikifanya kazi sana kwa ajili ya kuhakikisha album yangu ya nne inatoka. Albamu yangu ya kwanza ilitoka 2013 nadhani, ilikuwa inaitwa Deepest Emotions. Albamu yangu ya pili ikatoka Quest for Legacy 2016. Albamu yangu ya tatu ikatoka 2018 inaitwa Lyrical Testimony, unajua zile. Kwa hiyo sasa hivi tuna album ya nne ya Davan, ilikuwa itoka 2019 ikashindikana. 2020 ikashindikana sababu ya mambo corona na nini, 21 ikashindikana, 22 ikashindikana, 23 ikashindikana, 24 ikashindikana, 25 ikashindikana, tuko 26 sasa hivi. Kwa hiyo ni muda mrefu kichizi, lakini we thank God we're still alive. Tumekuwa tukifanya kazi sana, album itatoka na ngoma 20. Unajua, na kuna ngoma ambazo mmeshawahi kuzisikia zitakuwepo. Ngoma kama Masaka ile na Nikki Mbishi, unajua. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zipo, ma track yako mengi sana kwa kweli, lakini kama unavyojua album lazima iwe na theme. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo pia zilishatoka watu wakazisikia, lakini hazitakuwepo kwenye album kwa sababu haziendani na theme ya album. Lakini stay tuned, be ready.